Serikali ya Morocco imepiga marufuku filamu yenye utata ya Uingereza ya Lady of Heaven baada ya kulaaniwa na baraza la kidini la nchi hiyo. Filamu hiyo inadai kueleza kisa cha Bibi Fatma binti Mtume Muhammad. Baraza kuu la nchi hiyo lilisema sinema hiyo ilikuwa ni uongo wa wazi wa Uislamu. Kumekuwa na maandamano ya kupinga filamu hiyo nchini Uingereza pia. Wiki iliyopita pia baadhi ya wanaoipinga nchini Uingereza waliandamana kwenye maeneo kadhaa huku zaidi ya watu 120,000 wakitia saini zao isionyeshwe kwenye majumba ya sinema nchini humo. Nchi za Misri, Pakistan, Iran na Iraq pia zimepiga marufuku na kulaani filamu hiyo. Baraza hilo lilishutumu filamu hiyo kwa kusema ni upendeleo wa kuchukiza na kisha kuwashutumu watengenezaji wa filamu hiyo kwa kutafuta umaarufu na kuumiza hisia za Waislamu na kuchochea hisia za kidini. Na hiyo ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ya Morocco. Mhariri wa dini wa BBC, Ali Makbul, anasema ukosoaji unatokana na jinsi mtayarishaji filamu na kasisi wa Kiislamu wa Shia, Yasar Al-Habib, alivyoonyesha watu mashuhuri katika Uislamu wa awali wa Kisunni, akimaanisha kwamba kuna ulinganisho kati ya matendo yao na wale wa kundi la Islamic State nchini Iraq. Mtayarishaji wa filamu hiyo Malik Shilbak amewasuta wanaotaka filamu hiyo kufungiwa kwenye mitandao yake ya kijamii na kueleza kuwa ni ushabiki na kuambia iwapo hawaipendi filamu hiyo wasitazame tofauti na kuizuia.